Ya City Service Levy kwa kweli imekuwa ni mzigo. Marehemu Mwalimu Nyerere alisema tuna maadui watatu: ujinga, umaskini na maradhi. Lakini huu umaskini naona haujatafutiwa njia mzuri sana ya kuondolewa. Kwa mfano, unatakiwa kulipa kodi ya City Service Levy 0.3% ya mauzo. Sisi wafanyabiashara wa vyakula kuna vitu vinakaribia kuexpire. Pengine box la biskuti unalinunua shilingi 8,000 unauza 8,500, lakini bado miezi miwili kuexpire, unamtafuta mtu alinunua hata kwa shilingi 6,000 au 7,000. Unaandika risiti, ushaingia kwenye hasara huko, lakini bado City Service Levy wanakutambua kama wewe umeuza tu. Kuna midumu ya mafuta inakongoroka huko, unalipunguza shilingi 2,000 mpaka 3,000 mtu alinunue, alimradi liondoke dukani kwako. Lakini mwisho wa siku unaonekana wewe umeuza, City Service Levy wao wanadai kuchaji 0.3%. Mimi naona kodi nzuri itolewe kwenye faida kama wanavyotoza TRA.
Naitwa Hassan Ali Mtambulwa, mfanyabiashara wa vifaa vya simu maeneo ya Tip Top pamoja na Mbagala rangi tatu. Kwa masikitiko makubwa ningependa niseme kwamba kuna utofauti wa tozo za manispaa kati ya Temeke na manispaa ya Ubungo. Nikizungumza hivi, juzi nilikwenda kulipa service levy simu 2000. Makadirio yao ambayo walinitoza 100,000 na shilingi 8,000 kwa mwaka, na nimelipa hii hapa. Lakini Temeke wao wanatoza shilingi 50,000 kwa mwaka. Nilipojaribu kuuliza Ubungo wakaniambia hii ni wilaya mpya, hivyo basi tunakusanya kodi ili kuendeleza wilaya yetu ya Ubungo. Haya ndo majibu ambayo niliyapata pale simu 2000. Na kwa sababu hii na tozo za miaka mitatu kama sikosei, 108,000 mwaka huu nimekadiriwa, na mwaka jana pia nayo pia hii 108,000. Sasa nashindwa kuelewa Tanzania hii ni ipi? Temeke shilingi 50,000 na mimi ndio nalipa. Nikija Ubungo 108,000. Hapa kuna ukakasi. Kero yangu ndo hiyo. Naomba nikae chini, ni hayo tu, asanteni.
Upande wa halmashauri hizi mambo ya afya sijui nini, kwani msitengeneze kapu liwe moja? Tukija huko tupate tufanye nini? Tulipie sehemu moja, kama ni watu wa afya wa mara hivi, mara zimamoto. Maana zimamoto nao saizi ni wanatisha. Anakuambia hii sio duka, hili ni store. Wanatakiwa ulipe milioni ngapi? Kwa hiyo vitu kama hivyo tuombe mtusaidie sana. Asante sana.
Tulikuwa tunazungumzia sana kero ya service levy. Ile kodi tuliomba sana kwamba ile kodi hailipiki kwa sababu inatozwa kwenye mauzo ghafi. Hawaangalii ile kodi kiwango walichoweka, hawakuangalia gharama tunazolipa kabla hatujalipa zile kodi. Ile kodi inakata mtaji wa mfanyibiashara. Unapotoza kodi 3% kwenye mauzo ghafi ni kwamba umechukua na mtaji wangu wa kufanya kazi. Kwa hiyo tuliomba mwaka jana na watu wakaenda Dodoma kwenda kuitetea. Ningeomba tuzungumzie hii kero ya service levy. Manispaa inatutoza service levy 3%, anakuja kwenye service road anachukua hela ya kushusha mizigo, wakati mimi nampa service levy ili ile gari iweze kunifikishia mzigo pale. Hatulii hapo, ananiletea kuja kunidai hela za kuzoa taka, mfanyabiashara huyo huyo mmoja. Ile service levy sijaona inatufanyia kazi gani, lakini ile gari inayoniletea mzigo anataka niilipie tena kodi, wakati bila ile gari kunifikishia mzigo pale sitaweza kuuza. Na mimi huku nimeshamlipa service levy. Ile service levy tumelalamika hailipiki, inakata mtaji wa mfanyabiashara. Huwezi ukatoza, mimi ni mtaalamu wa kodi, nakiri kabisa kwa hilo, lakini huwezi ukatoza kodi katika mauzo ghafi kwa sababu nina gharama nyingi Za kuwalipa mishahara, za kulipa gharama za kufikisha mzigo, zile operation cost zote zinatakiwa zitolewe pale ndio atoze ile kodi. Sijajua madiwani na wale wote waliotunga ile sheria waliangalia kigezo gani.
Mmesema hapa biashara haziwezi kufanyika bila sapoti ya serikali, ambayo ni kweli, lakini pia serikali haiwezi kuwepo bila biashara. Kwa hiyo ukisikia serikali duniani na hapa Tanzania, serikali kiburi chake chote inakipata kwa wafanyabiashara. Wafanyakazi wote mnaotuona sisi tunafanya kazi kutokana na biashara. Kwa hiyo biashara kushamiri ndiko kushamiri kwa serikali. Biashara ikiyumba, maanake serikali inayumba. Na sababu yake kubwa ni kwa sababu serikali zote duniani zinaishi kwa kutegemea kodi. Ndiyo njia pekee ya serikali. Kwa hiyo hakuna serikali yoyote yenye akili ambayo inaweza ikafanya kazi ya kuangamiza biashara. Serikali zote duniani zinapambana kushamirisha biashara, na serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan tangu ingie madarakani miaka minne iliyopita imejichukua jitihada mbalimbali za kuhakikisha kwamba biashara zinafanyika na zinaboreka na zinakuwa. Ndio maana katika miaka minne serikali imeweza kufuta tozo 394 kwenye biashara mbalimbali na hatua mbalimbali zinaendelea. Kero nyingi mlizozitoa hapa zinahusu kodi. Na nyinyi mnafahamu kwamba Mheshimiwa Rais ameunda kamisheni ya kodi na inawasilisha ripoti yake mwezi ujao. Mambo mengi yameangaliwa ikiwepo swala sugu la service levy. Hili litapatiwa suluhu, lazima tuliangalie upya, kwa sababu hakuna shaka kwamba service levy zinafanikiwa na zinaumiza biashara badala ya kusaidia. Kwa kuna mambo mawili kwenye service levy. La kwanza ni namna inavyotozwa, kwamba unatoza kwenye ile malighafi. Hiyo ni changamoto. Lakini ya pili, hiyo service levy, ukisikia service manake kodi ya huduma. Kwa tunatarajia nikilipa service kodi huduma zifanyike, kama ni takataka ziokotwe, yani mfanyabiashara zile huduma hazioni. Lakini malalamiko yaliyopo ni kwamba zile huduma kwa kweli hazionekani, ambao ni kinyume na msingi wenyewe wa kodi. Kwa haya mambo mawili serikali itayaangalia na kuyapanga upya ili hizi kodi zilipike, lakini zilipike katika utaratibu ambao haziumizi biashara bali zinaboresha biashara, ili halmashauri yetu kufanya kazi yake, lakini pia biashara zikae vizuri. Kwa hili litaangaliwa katika mtindo huo. Nijibu maswali machache tu hapa, mengine mengi watajibu wenzangu hapa kwa sababu mengi yanahusu halmashauri zenyewe zipo hapa, lakini niseme moja tu. Sheria zetu za kodi zipo mara mbili. Kuna kodi za nchi, kwa maana kodi ambazo zinakusanywa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, hizo zinafanana kuanzia Pemba mpaka Kagera, zote ni kodi moja ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ya pili, kuna serikali hapa inaitwa serikali za mitaa, na yenyewe ni serikali kamili. Hizo serikali zimepewa mamlaka, sisi madiwani tumepewa mamlaka ya kutunga sheria ndogo ndogo, ndizo ambazo zinaongoza halmashauri. Kwa hivyo kila halmashauri ina mamlaka ya kujitungia sheria mpaka kiwango fulani. Kwa ndio maana unaweza kaona Temeke wanaweza kawa na kiwango tofauti na Ubungo, kwa sababu Temeke wana baraza lao na bunge lao linaitwa baraza la madiwani halmashauri ya manispaa ya Temeke. Ubungo wana bunge lao inaitwa baraza la madiwani halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Kwa hiyo sasa mkiona Ubungo ni changamoto, mnawabana hawa, mnatubana sisi. Kwa hiyo tayari mna naibu meya hapa wa manispaa. Kwa hilo swali lirudisheni kwake. Kama ipo juu, mwambieni bwana apeleke hoja kwenye halmashauri, kwa sababu huyu maskini wa Mungu wala hiyo sio yake. Yeye tukishatunga sheria tunampelekea tekeleza. Tukisema toza shilingi 20,000 atatoza shilingi 20,000. Kwa hiyo hili ni la mbunge kwa maana ya diwani. Na bahati nzuri mwenyekiti wenu ndio naibu meya wa manispaa yote ya Ubungo, mpigeni makofi mengi.
Makofi mengi kwa naibu meya wa manispaa ya Ubungo.
Kwa hili lirudi kwake, liende kisheria, likafanyiwe kazi. Huyu wala hahusiki nalo. Yeye kama ilivyo TRA, TRA hatungi sheria. Sheria zinatungwa bungeni. Tukishatunga sheria, kodi ya VAT asilimia 18, kazi ya TRA ni kuja kukusanya.
Kwa sasa niseme ukweli kwamba hatuwezi kutoka nje ya sheria iliyo ambayo tumepewa tuisimamie. Kwa sababu kwa hiyo sheria mama ya kutoza service levy ya 0.3, asilimia 0.3 ni sheria ambayo imetungwa na Bunge. Amezungumza hapa Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo kwa halmashauri hakuna namna ambayo tunaweza tukaifanya mpaka sheria itakavyobadilishwa. Na ndio maana kwa kupitia jumuiya ya wafanyabiashara na uongozi wote wa jumuiya wamekuwa wakifanya jitihada ili kupeleka changamoto na mapendekezo ya namna ambavyo serikali inaweza ikatoza hii service levy. Kama manispaa ya Ubungo tumeshakaa sana na jumuiya, lakini pia na wafanyabiashara, na baadaye jumuiya ikaenda mpaka Dodoma, na mwenyekiti amezungumza hapa kwamba walipeleka hayo mapendekezo. Mheshimiwa Waziri amesema mwezi ujao kamati ambayo imeundwa na Mheshimiwa Rais ya kuzungumzia hizo changamoto na kero za kodi itatoa taarifa yake mwezi ujao. Kwa hiyo mimi ni washauri wafanyabiashara wa Ubungo tuendelee kuvumilia mpaka hapo ambapo serikali itatoa tamko jingine zaidi ya lile ambalo tunaendelea kulitekeleza kwa sasa. Nimeshasema kwamba hakuna namna ambayo tunaweza tukapindisha sheria, kwa sababu mimi nikipindisha sheria kama mtendaji lazima mimi nitachukuliwa hatua. Kwa hiyo tutaitumia hiyo sheria mpaka pale serikali itakavyoleta mabadiliko, na ndivyo tutakavyoenda nayo. Na ninaamini kwa kuwa serikali ni sikivu, naamini kabisa kwamba mapendekezo yaliyotolewa kupitia jumuiya ya wafanyabiashara yatakuwa yamefanyiwa kazi. Kwa hivyo niwaombe tu muendelee kuwa na utulivu mpaka hapo taarifa itakapotolewa na mpaka ambapo serikali itafanya mabadiliko ya sheria. Lakini pia kwa kufuatia sheria ndogo, Mheshimiwa mwenyekiti ambaye ni naibu meya wa manispaa ya Ubungo atakazia hapo pia, kwa sababu ilitakiwa tutoze zaidi ya hicho ambacho mnalipa sasa, lakini baadaye kupitia baraza la madiwani la manispaa ya Ubungo ikawa imeshushwa mpaka hiyo 108,000 na viwango vinginevyo ambavyo vipo kwenye sheria ndogo.